Ambacho kinasema kuunganisha mbingu na dunia, na tukajifunza kama ni Yesu tu ndio anapaswa, ndio anaweza au ndio anaunganisha mbingu na dunia. Na sasa tutaendelea kujifunza katika vitabu viwili vya Biblia, Wafilipi na Wakolosai. Kristo, namna gani Paulo alifanya kazi ya kuunganisha kupitia Yesu Kristo, Wafilipi na Wakolosai. Na somo ya leo, wakati tunajifunza, tunaleta njo mutasari, ni kusema tunaleta njo resume, tukitumainia kwamba watu wote humu walijifunza muda wa juma nzima. Sijui wangapi hata wako na kitabu. Tunakuwa kutuwazi msemeni, hii juma itakuwa ya mwisho. Wangapi wako na kitabu? Tuone, tuko msomo. Mimi niko mwalimu hapa, ni juu tu sina kafimbo, ninataka nione wenyewe wako na kitabu. Tungali wachache. Vitabu vingaliki hapa, $1, $1 huku. Hata kama leo siko nauzisha, lakini niko nawahimiza kila mwanafunzi awe na kitabu, kusudi wakati tunaleta mutasari uwe umekwisha kujifunza. Iko sawa vile tu kumasomo, mwanafunzi anapaswa kufanya etude. Kwa anauliza watoto kila siku, je, mlifanya etude? Mlifanya interrogation? Sababu hapa chini katika hii masomo yetu ndani mnakuwa kama maswali, na yale maswali ni maswali ya kudiscuter. Wakati mnamaliza kujifunza, ulize kila mtu umesikia nini katika hili somo. Tulikuwa na somo ambalo linasema uzima na mauti. Uzima na mauti. Haiko uzima au mauti, hapana, la vie et la mort. Hili somo lilikuwa linataka kutufundisha nini? Wakati uko nataka kuunganisha mbingu na dunia, unabeba hivi vitu viwili pamoja, unatembea na uko nayo. Nirudie tena, wakati pia unakuwa umeamini Yesu katika dunia hii yenye haiwapendi watu wa Mungu, unakuwa na uzima na mauti pamoja. Maana yake ni kusema nini? Ni kusema kama uko wa Kristo ukuwe tayari kuishi au mimi nishasema au ukuwe tayari kuishi na ukuwe tayari kukufa. Humu tukauliza saa hii ni wangapi wenyewe wanapenda kukufa humu? Sitapata umoja watainua kidole. Ijapokuwa Paulo alikuwa anasema yeye kukufa ni nini? Kukufa ni faida. Au tukaulizana hivi, je, hatuwezi kufa tujiendee yetu mbinguni? Benye wataitika pale watakuwa wachache. Juu ya nini? Na ndio somo tutajifundisha. Paulo anasema alikuwa tiraye entre kuishi na kukufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulijifunza katika kitabu cha Wafilipi sura yake ya kwanza, ukaanzia kumstari ya 19 mpaka kumstari ya 30, masomo yote 4, 5, 6 ambao tulijifunza yote iko mle ndani. Ukasoma ile yote utakutana iko ndani. Lakini fungu letu la kukariri liko katika Wafilipi sura yake ya kwanza mstari ya 21 ambayo inasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Biblia inatuambia heri wafu wafao katika Kristo. Ni kusema kama hapa anasema kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo, ni mzuri. Sasa hivi tuko tunaishi, lakini swali, je, tunaishi?
Maisha yetu ni Kristo. Paulo yeye alikuwa na uhakika wa kusema kwamba kufa ni faida, sababu alijua ya kwamba Kristo akarudia, nitafufuka na nitakuwa na uzima wa milele. Hii ndiyo faida ya kufa. Lakini mtu akifa na maisha yake haikuwa ndani ya Kristo, ule mtu hata atapotea, hakutakuwa na faida. Paulo anafundisha kitu kingine hivi, anasema lazima Kristo atukuzwe katika maisha yetu ya kila siku. Lazima Kristo atukuzwe. Je, maisha yako na mimi ni maisha ya kumtukuza Mungu? Eske Kristo wakati wanatuona wanasema Mungu asifiwe, Kristo asifiwe. Wakati wanakuona wanasema huyu ni mtu wa Kristo. Ile ni swali. Jambo lingine Paulo alitaka mtu asiogope kufa. Mtu wa Mungu asiogope kufa. Kufa ni kulala. Yesu alisema, Biblia yote inasema mtu ambaye amekufa amelala, anangoja aje aamushwe. Na nilisoma fasi moja nikafurahi sana, lakini pia nikaniogopesha. Kile kenye mtu alikuwa nacho mmafikiri sana lala, wakati ya kufufuka na ndio kenye mtu atalamkanaka nacho mmafikiri. Roho ya unabii ikasema wale wenyewe watakufa wako na mambo ya niseme nini, ya mubaya, ya chuki, ya hasira, ya fitina, ya kugombana. Siku watafufuka watalamkana kile kile. Na ile fundisho ikasema, shibe yetu tulisomaka historia ya Hitler na Mussolini, wale watu wenyewe walikufaka na wako wanagombana, wako wanauana, wako wanachinjana. Wale watu watalamukana na ile ile esprit ya kugombana, na wale njo wataanza vita vya mwisho ambavyo Yesu atakuja kupigana. Ni kusema nini? Ni kusema wandugu wapenzi, tujitayarishe kulala. Tujitayarishe kulala. Tutengeneze maisha yetu ya kila siku kusudi tuone kuwa kufa ni faida. Jambo lingine ambalo Paulo alitufundisha humu, alisema tuwe na matumaini. Tuwe na matumaini. Tuwe na matumaini. Kristo anatupatia wito wa kuwa na matumaini. Jambo lingine Paulo alifundisha humu, aliambia Wafilipi, ningalipenda nisome pale 27 mpaka 30, Wafilipi sura ya kwanza, ambayo inasema, lakini lolote litakalotukia mwenende kama ipasavyo injili ya Kristo, ili kwamba nikija na kuwaona au ikiwa sipo, nipate kusikia haya juu yenu, kuwa munasimama imara katika roho moja, mkishindania imani ya injili kwa umoja. Kuwa na umoja. Wa Kristo, tuwe na umoja. Tuwe na umoja kanisani, tuwe na umoja nyumbani, tuwe na umoja kazini, tuwe na umoja mahali popote ambapo tutakutanika. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinatukosesha umoja. Mara nyingi sana kutokuwa na umoja katika kanisa hatimaye kunatokana na nini? Na kiburi. Kunatokana na kiburi, kunatokana pia na wivu. Matajiri kiburi yulu, maskini wivu ya kuwa mtu. Hili somo linatuambia tuache ile kitu. Kama kiburi na tamaa ya kidunia vikidumu kwa muda mrefu, roho ya Kristo inaondoka na mashindano na mafarakano na ugomvi vinaingia ili kuvuruga na kuzoofisha kanisa. Na pale fasi ya kanisa ukapenda unatia jamaa, ukapenda unatia kiburi. Acha nirudie Hii msemo ambayo inaandikiwa katika Mashauri juu ya Kanisa ya Kiingereza, volume yake ya 5, ukurasa ya 240 na 241. Narudia, inasema hivi: mara nyingi sana kutokuwa na umoja katika kanisa hatimaye kunatokana na kiburi. Tuwe wanyenyekevu wa ndugu, kusudi wakati Kristo atatuita kulala, vile vyenyewe viko vinakuletea kiburi, hakuna kitu utaenda nacho. Niliona kama ni TikTok kama ni nini, mtu mmoja wa Nigeria akafa, tajiri mkubwa, bali kamata voiture yake, mimi nawaza njoo ya kwanza mdunia, bali mteremsha nayo, atakuwa anatembea nayo, atakuwa anafanya nini? Tuache kiburi na majivuno. Kama kiburi na tamaa ya kidunia, nilisema pamoja ni kiburi, wengine ni tamaa, na ile tamaa inaleta wivu. Wanasema kama ile vitu vikidumu kwa muda mrefu, kudumu kwa muda mrefu ni kusema vikitawala maisha yako, roho ya Kristo inakuondoka na kitu yenyewe inabakiana ni nini? Mashindano, mafarakano na ugomvi vinaingia, vinavuruga na vinazofisha jamaa. Wandugu wapenzi, Mungu atusaidie. Jambo lingine ambalo Paulo alifundisha, aliambia Wafilipi wawe jasiri, wawe jasiri. Hii Kifaransa iko nguvu inasema intrepide, lakini kuwa jasiri maana yake ni nini? Ni kutokuogopa. Unajua dunia iko na vitisho vya mingi, vya mingi. Maisha yenyewe katika ulimwengu huu ulioanguka ni magumu, hata kwa walio na uwezo miongoni mwetu. Hata mtu mwenyewe anasema yeye anajiweza, naye yuko na matatizo. Kadiri angali mdunia ule mtu, kadiri naye yuko na matatizo. Kadiri hawezi jua naye yenyewe vinamuogopeshaka sana lala. Hawezi jua yenyewe vinamuogopesha. Na mwenyewe yuko na gari dikoro, yuko anaogopa na ule gari dikoro mwenyewe anamchunga. Si mimi biro yangu nilimkatalaka. Nilikatalaka polisi. Oh, shefu polisi nikamkatala. Mimi nikaogopa. Nikaogopa. Dunia iko vile. Hakuna mtu mwenye yuko salama kudunia. Lakini Paulo yuko anaambia kama ulishaamini Yesu, maana yake uko tayari kuishi na uko tayari kukufa, kuwa jasiri. Kuko watu wenyewe boga tu inatuma mtu anakufa. Boga inatuma mtu anakufa. Muwe jasiri, stress itatumaliza. Batakuwa hawayatufuata juu ya Yesu na maisha yenyewe tunaishi hapo pekee itakuwa tunakufa mbele. Simwambie Yesu utuue. Mtasema basi Yesu ni wakuwa watu, alisemaka anakuja pana uzima, anakuja pana uzima wa milele. Anasema hivi, mateso kwa kiwango fulani ni sehemu ya kila umoja wetu. Mateso ni sehemu ya kila umoja wetu. Ningetaka hii fasi nisome nione kama Wafaransa watanisikia. La souffrance touche tous les hommes. Utaikimbilia wapi? Mpaka Kristo arudie. Na Yesu akarudia, tuko mwili, akarudia tumeisha lala. Tuwe na nguvu, tuwe jasiri, tuwe na msimamo ya kujua ya kwamba Kristo alikuja kutuunganisha na mbingu. Hata hivyo, mwishowe ni afadhali kuteseka kwa ajili ya Kristo kuliko kwa ajili ya kitu kingine chochote. Mtu wa kwenu asiteseke sawa mwizi. Ndio vile waraka wa Paulo inasema, mtu wa kwetu asiteseke sawa mzinzi. Mtu wa kwetu asiteseke Wanyenyekevu. Wakakwambia hii kitu haiendeki, haiko yenu ni wa Kristo, ile kitu iache. Na wakati mwingine tunang'ang'ania vitu vyenye gisi havina maana kwa maisha ya sasa, havina maana kwa maisha yenye itakuja. Tunang'ang'ania hata na vitu vyenye ukakufa leo ile vitu watakutosha kwayo. Na mimi nasemaka koti yangu basi nizikake na koti yangu. Basi nakosa wa kuivala. Eti watakamata ile koti ile ya mzuri ile uliuza nyuma nyuma ndio wakuvalishe baende wakuzike nayo. Wakristo tulipaswa kuwa tofauti. Mwenye alishakufa hata sikia kifukutu kule kwa anaenda. Hata sikia baridi kule kwa anaenda, eti mtamvika jua sikie baridi. Eti wakamate blanketi ya lene bamutie kwayo. Si baibebee wale bayatima wenyewe wako pale yulu, wenyewe wangali wanapumua basi. Tuache kiburi na majivuno. Paulo aliambia Wafilipi, ushindi wenu kushinda adui, yaani shetani, itakuwa katika kuwa na umoja. Na umoja hauji kama watu hawapendani. Umoja hauji kama watu wako na kiburi. Umoja hauji kama watu wako mkushindana. Kushindana kusema, kushindana cheo, kushindana manguo, kushindana mali, kushindana za bei, bei kali, bei kidogo, siwe za chini sana. Ile mambo yote haiko ya waumini. Mungu atubariki katika jina la Yesu. Sijue kama uko swali, ninataka mtu moya mwenye atakuwa na swali wala mwenye iko na nyongezo. Sisi wote ni wanafunzi. Karibu sana.
Merci kunipatia wakati ya kusema. Bon, ili lesson ya hii semaine ilikuwa mpe nguvu mie kwangu. Niliona maleçons zote za hii trimestre, naona hii ndio leçon ya nguvu mwa hii kitabu. Bon, niko na swali mbili. Ya kwanza, napenda mwalimu au kanisa utuambie kwanza, juu watu wako humu abayue kifo njo nini. Tupatie kama kutaweza definition ya kifo na ya maisha kwanza. Kwanza leçon mzuri, introduire hizo wanatufundishaka. Napatia watu kwanza ka explication kidogo. Na second point nipenda niwe kwe bon. Naonaka ba Adventiste tunafaka makilio. Nilipenda peut-être twende mu manuel de l'église au tu kama kuko ile kakitu. Hao kama pasteur iko tuexplique tu ma procédure zenye kanisa inatumikishaka juu ya kilio. Parce que selon mimi nilisoma nilionaka saa zimoya, bon, siyue watu kosa wanaendaka MP au wanaendaka en dehors ya ma procédure za église inasema juu ya makilio.
Wakati wanafanya nini?
Wakati wanafanya makilio, kama wanaenda wako nafanya
Ulishaona wanafanya nini concretement? Walifanya nini yenyewe unaona sawa inaenda pembeni?
bon, she tunatiaka wanatiaka ile unaona wanatia rest in peace, RIP.
Aha. Aha.
So na wengine na vraiment église siwe haiko sure nayo habaitike sana.
Ah, asante.
So merci.
Repose en paix haiko yetu kwanza. Repose en paix haiko yetu, iko ya dunia. Ni kusema mdive mwenye anatia repose en paix kwa mtu na hauyue ule mtu alikufa nini, na ule mtu angali atapita ku jugement anadanganyika. Ni kusema ile repose en paix ni ya dunia. Malheureusement, sa vile wanauliza question anasema nashi wenyewe tunaitiaka. Acha nirudie kuswali ya kwanza. Maisha ni nini? Qu'est-ce que la vie? Maisha ni wakati mtu yuko anapumua. Mtu anaweza tembea, mtu anaweza kula, mtu anaweza kukomala. Ile ndio maisha. Na mtu, miti na wanyama njo vitu vyenyewe viko hai, njo vyenyewe viko, njo maêtre vivant. Sababu ile vitu vinatimiza ile maconditions mimi nasema: kupumua, Kukula, kunywa, kukomala, lakini pia na kujizidisha, kujireproduire. Ile njo maisha. Sasa hivi yenyewe inasema vikatoka kukitu au kumutu, mtu anakufa. Ndio maana Biblia inasema wakati Mungu alitengeneza mtu, alikamata udongo akatia pumzi ya uhai. Maana yake mtu akakufa, pumzi ya uhai inatoka ndani, udongo inarudia udongo. Sio kama huko mwenyewe iko na jibu. Karibu baba. Uko na jibu, uko na swali?
Haleluya. Nilikuwa nataka, nimesikia ulizo ile yenye alikuwa anasema maisha au kifo. Nilitazungumza kifo msanse mbili. Kunakuwa kifo ambacho ni kifo cha kwanza au hiki ambacho mtu akikufa anaingizwa kaburini. Lakini hata ameingizwa kaburini kunakuwa tumaini la siku moja kuwe na ufufuo, si ndio watu wa Mungu? Lakini kifo, kumbukeni kama kunakuwa kifo cha aina ya pili, kile ambacho Yesu alisema seme msimuogope yule ambaye anaweza kuua mwili asiue roho. Kusema asiue roho sio kwamba roho inabakiaka iko na inaishi, hapana. Ni kusema kwamba wakati fulani kuko mwenye anakufa na hatafufukaka, na akifufukaka atakufufukaka na anakufa tena. Sijui kama kile kitu mnanisikia. Kuko mwenye atakufaka ambayo ni kifo cha watu wote, lakini muda ukifika atafufuliwa na kupata uzima wa milele. Haleluya. Ila kunakuwa kifo cha kufa na kumalizika ambacho utafufuka kwa ufufuko wa pili ambao ni ufufuko wa kudharauliwa na baadaye kufa kwa kumalizika kwa kudharauliwa kwa kukosa uzima wa milele, ambao ni ombi na waombea msikufe kifo kile. Mungu awabariki.
Acha wa zamani watuambie tofauti iko wapi.
Asante. Haleluya. Nilitaka tusizikoroge. Kuko mtu mwenye anakufaka ni mudive, kumbi na mjamaa yake yeye peke njo mudive. Na badive wakienda pale wanaenda saa vile kanisa, me haiko njo wenye watakanga kilio. Wenye kilio wakiandika vile wataandika, eske badive watagombana kwanza? Ile ni cha kwanza. Kitu cha pili, nimesema kifo cha kwanza na kifo cha pili. Na uandike ripe na usiandike ripe, unakomprendre kwa jinsi ya maana. Kwanza ni mafundisho yenye mtu alipokeaka na njoo yenye itampatia ufufuko. Ile ni kitu kenye nitaongezea, ila kwa kutaka kunormalize vitu sawa vile yeye amesema, normalement mkangalia mzuri badive habakwake na kilio, si mnavikumbuka? Tukishamaliza kuzika na vyetu vinafanya nini? Vinaishia pale. Ile ni kitu tunajuana hapo sie wote, lakini na mwenye anaanza endelesha kilio tutagombana naye? Hatugombanake naye. Lakini ningelipenda tu kusema kwa kweli sisi mambo ya misalaba, kumakoti, kumaserkeye haviko vyetu, si vile watu wa Mungu. Na kama vinaweza kuwa vinafika, lakini kwa kweli kunormalite vile haviko vyetu, hawezi ona wanimone habandike habandike. Sie tunajua kwa jinsi mtu ni mtu wakati angali hai, akisha kufa filmu inafanya nini? Inaishia pale. Na kingine cha kuongeza ni kusema kwamba malgré que tunaanza kwa tuko tunaenda jinsi tuko tunasema, lakini ya maana ni yenye tuko tunajifunza wakati tuko hapa. Si wote tuko tunajifunza, mekusikia na kuelewa ni tofauti. Hatuitikie kanisa iongoze vyetu, na bamingi hawapendi hata kuhusisha kanisa, lakini shida ikiingia wanaibebesha kanisa, haiko mzuri.
Wakati wa mitume walipokuwa katika mashaka, Roho Japokuwa kazi ya Bwana bila subira, bila unyenyekevu, bila upole, Roho Mtakatifu hatashuka, Roho Mtakatifu hatashuka. Ah, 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 ah. Walipojitambua wakapanda katika chumba cha juu, kila mmoja na mwingine wakaombana masamaha. Ndipo Roho wa Bwana akawashukia, wakatenda kazi yake bila manung'uniko. Ndipo Roho wa Bwana
Siku 10 ambazo tunamaliza, tunakuja kushukuru Mungu kwa sababu alijibu maombi yetu, lakini programu ni ndefu na watu ambao wametuanzia wanakokota kabisa muda. Kuna vitu ambavyo tutarekebisha. Muda ni muda. Siku ya meza ya Bwana sio kusema tulale kanisani. Tunakuja kushukuru Mungu kwa sababu Mungu alijibu maombi yetu. Tungelipata muda kama tunapatia watu 4, 5 ambao Mungu alijibu. Lakini kwa sababu wengi wenu hawakufika, wageni tunawakaribisha katika jina la Yesu. Kwa sababu katika siku 10 za maombi sikuwaona, niliona aranje hapa watu 120 ndio walikuwa hapa. Wengine wote wageni wetu tunawapokea katika jina la Yesu. Hata na mzee George Wahimbi naye tunampokea katika jina la Yesu. Wewe huyu ni wa zamani, depuis na Twitter alikuwa hapa, lakini leo ni mgeni. Tunashukuru Mungu kwa sababu alitusamehe dhambi. Tunashukuru Mungu kwa sababu Yesu alitusamehe dhambi. Amina. Na yeye alitujaza Roho Mtakatifu kwa sababu tulijifunza pamoja kwamba yeye yeyote ambaye anatubu dhambi tena nakuwa na shauku ya kuomba Roho Mtakatifu aamini kwamba amejazwa Roho Mtakatifu. Na tunashukuru Mungu kwa sababu fundisho ya shule ya Sabato inafanana na mambo ambayo tulikuwa tunaombea. Mwalimu wa shule ya Sabato tunakutangazia kwamba mambo ya wivu tumesamehewa tayari. Mambo ya chuki tumesamehewa tayari. Mambo ya kiburi, tangu siku ya Sabato tulitubu dhambi ya kiburi. Watu ambao unatazama hapa, we mwalimu wa shule ya Sabato, kiburi kimeenda tayari. Ila wageni ambayo hawakuwa hapa siku ya Sabato tunawaambia achana na kiburi na Yesu yuko tayari kukusamehe. Lakini wale ambao tulikuwa pamoja siku ya Sabato tumesamehewa tayari. Mambo ya kiburi, mwalimu, imeenda zamani, haiko tena. Mambo ya kukokotana haiko tena, tu wamoja. Leo fundisho ya leo tunamaliza siku 10 za maombi. Fundisho ya leo inasema tuige Yesu, tumuige Yesu, na tutamuiga kwa vitu viwili, ni ubatizo. Ubatizo, Yesu alibatizwa. Sababu gani Yesu alibatizwa na hakukuwa mzambi? Ninaposoma katika kitabu Biblia yasema ukarasa wa 67, ninasoma yafuatayo: ninapobatizwa ninavaa Kikristo. Koti yako kisha batizwa imegeuka Kristo, kwa sababu nimeyaacha maisha ya zamani ya dhambi. Ananivika haki yake, nami ninaishi kwa ajili yake, ninakuwa kiumbe kipya. Wakorinto wa pili 5:17, unakuwa kiumbe kipya na Kristo huishi maisha yake ndani yako. Ukishabatizwa unazika huo mtu wa zamani, unavaa Yesu Kristo. Ndipo tunasoma katika Yohane ya kwanza, tukisoma Yohane ya kwanza sura ya 5 inasema mstari wa 3, kwa maana kupenda Mungu ni kushika amri zake, na amri zake si nzito, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu kinashinda dunia, na hii ni kushinda kunaoshinda dunia, imani yetu. Mwenye kushinda dunia ni nani?
Isipokuwa yeye anayeamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Imani ambayo unaamini Yesu Kristo inaacha unashinda dunia. Ukishabatizwa unashinda dunia kwa sababu umemwamini Yesu Kristo. Pale chini mstari wa 11, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu ni katika mwana wake. Yeye aliye na mwana ni mwenye uzima, lakini yeye asiye na mwana wa Mungu hana uzima wa milele. Ukishabatizwa unaamini Yesu Kristo, anakuvika, unapata uzima wa milele pale pale ukisha kumwamini. Alitupa mfano ya kutawazanya miguu. Kanuni ya kuoshana miguu au kujishusha wakati unagusa miguu ya mwenzako ni kujishusha. Tangu siku ya Sabato mambo ya kiburi ilitoka ndani ya kanisa hii ya Birere ikakimbia. Wale wenye kiburi aseme kama haniko ndani ya kwaya hii itaanguka, utaanguka wewe ndio mwenye kanisa. Ile kiburi ilishaisha. Wale waimbaji wenye kiburi ilishaisha. Anajua kwamba akitoka na wengine watakuja na kwaya itaendelea. Ukipenda urudie. Achana na kiburi, uguse miguu ya mwenzako, alama ya kuonyesha kwamba unajishusha. Kama vile ubatizo ulivyo kielelezo cha utakaso wa dhambi kwa njia ya damu ya Kristo, wakati wa kuanza kutembea Kikristo kwa kushiriki jambo hilo kila mara la huduma ya kuoshana miguu, tunaonyesha kumtegemea Kristo katika kutakaswa dhambi katika maisha ya kila siku ya Kikristo, kama vile miguu inavyochafuliwa na mavumbi haraka na kuhitaji kusafishwa, ndivyo mioyo yetu inavyohitaji kusafishwa vumbi la wivu, uchoyo, kiburi na kadhalika linaloletwa na majaribu ya kila siku. Tunabatizwa, tunakubali Yesu, tunamwamini, lakini tuko kwa dunia ya dhambi. Kuna majaribu mbalimbali. Unakuta na mie ninapenda kuvaa kama huyu, aseme ule anavaa nguo ya chini, hii ya yulu. Wa mama ninawaombea kila siku, achana na ile mambo. Nguo mwenzako anavaa ya chini, wewe unavaa ya wapi? Wewe mtajiri ulishavaa nguo tatu. George, wewe tajiri unavaraga viatu tatu kushinda mimi yako. Wewe ulivara vitatu, si ni kimoya. Sasa tajiri ni mimi na wewe tajiri ni nani? Unavara kimoya na mimi kimoya. Kiburi ya dunia. Aseme wewe ndio tajiri, unavara koti mbili, si ni moya tu. Kiburi ya nini? Uko tajiri unavara koti mbili, si ni moya kama yangu. Wewe mwenyewe unasema ngo ni maskini. Maskini ni wewe ambao una kichwa kibao kinagonjwa. Ulishaona ngo ni tajiri anavaa koti mbili, si batasema amechawika, anagonjwa kichwa. Sasa unaona mwenzako anavaa nguo yake ngo ni ya chini, wewe ya yuru walikwambia kwamba nguo yako utabeba mbinguni. Tutabeba mbinguni na kumwamini Yesu Kristo. Anamaliza dakika 5 iko anaeleza mwenzake anavaa nguo ya chini. Unatangaza Yesu, unatangaza kifo cha Yesu, unatangaza. Ni kusema wakati tunataka enda kutawazanya miguu, ni kusema Yesu, tangu nilibatizwa nilikuamini, ulinifanya kuwa mtoto wako, lakini shida za maisha, matatizo ya maisha, Nilikutana na ule akaniambia vibaya, na mimi nikamwambia, nikamjibu vibaya. Zile njoo zambi ambazo haukupangilia. Wandugu wapenzi, kitu ambacho ninakwambia, sie wote tungelienda kulake tunabatizwa tena, lakini sasa tunataka enda kutawazanya miguu. Mfano jinsi miguu iko tayari kwenda komu pusiere, udongo, vumbi, jinsi hiyo maji itatosha vumbi kwa miguu yako, njoo kuamini kwamba Yesu Kristo iko tayari kukutosha vumbi ya wivu, kiburi, kusengenya na zambi zote, na ule mzinzi naye atasafishwa, na ule mlevi atasafishwa. Ile ndio maana hiyo. Unaamini kwamba Mungu ana uwezo ya kukutakasa tena. Wakati tunaendelea kwenda kutawazanya miguu, fundisho inaendelea. Usiseme vitu pale ovyo ovyo. Washemasi ndio wanataka kututangulia kwenda nje. Unatoka ndani ya kanisa, enda kamata maji. Usiende huku na hangaika huku natafutisha mwenye au utatawazanya naye. Kamata ule mwenye iko karibu na wewe, uyende umutawaze miguu. Usishinde. Kuna wenye wanashindaga mkiwanja, iko natafuta binamu yake, binamu yake, binamu yake. Mbona hamukuya? Kamata ule mwenye iko karibu nawe, tawazanya miguu na ule, kwa sababu kama uko natafutisha ule mie, ulishaniona ninavala mapapa mie kila siku ni kiato 24 sur 24. Ndio unashinda huko natafuta vitele mwenye anavaraga viatu na ule wa mapapa kama njoo iko karibu na uisha ule, kwa sababu ni alama ya nini? Ya unyenyekevu. Mungu atupe roho wake tupate kuwa wanyenyekevu. Wakati tunaendelesha ibada, mimi nitaendelea kuhubiri, tuko tunapana mikate, tuko tunapana divai, nitaendelea unahubiri hapa yangu. Hubiri ni ndefu sana, tutaiendelesha tukisha tawazanya nini miguu. Na wakati unaenda tawazanya miguu na mwenzako, jua kwamba, amini kwamba Yesu, vile mwenzako anakugusa miguu, amini kwamba Yesu naye yuko anapangusa dhambi zako. Mungu abariki neno lake, atuwezeshe kutakasika tangu leo. Ndio ombi letu katika jina la Yesu. Naomba washemasi watoke nje mbele ya Bwana, waende kusimama, tutakuwa tunawakuta pale kumaji.
Ili uweze kupita hapa na
Mbingu zikakaa kimya, zikakaa kimya, Mwokozi wangu Yesu aliposema Eloi, Eloi, Eloi lama sabakitani. Mwokozi wangu Yesu aliposema Eloi, Eloi, Eloi lama sabakitani. Mwokozi wangu akazibeba, akakubali kifo cha msalaba. Mwokozi wangu akazibeba, akakubali kifo cha msalaba. Kifo, kifo, kifo kile cha aibu. Kifo, kifo, kifo kile cha aibu. Upendo, upendo, upendo ule wa ajabu. Upendo, upendo, upendo ule wa ajabu. Dunia ikajaa giza, ikajaa hofu, Mwokozi wangu Yesu alipokufa. Mambo yote yakabadilika, Mwokozi wangu Yesu alipokufa. Mambo yote yakabadilika. Mwokozi wangu akazibeba, akakubali kifo cha msalaba. Mwokozi wangu akazibeba, akakubali kifo cha msalaba. Kifo, kifo, kifo kile cha aibu. Kifo, kifo, kifo kile cha aibu. Upendo, upendo, upendo ule wa ajabu. Upendo, upendo, upendo ule wa ajabu. Cha siku tatu akafufuka, shangwe tele mbinguni, yeye na dunia twashangilia, tumewekwa huru. Cha siku tatu akafufuka, shangwe tele mbinguni, yeye na dunia twashangilia, tumewekwa huru.
Tunaweza kusoma katika kitabu cha waraka wa Paulo kwa Wakorinto wa kwanza, sura yake ni ya 11 na mstari wa 24. Inasema, na alipokwisha kumshukuru Mungu akaumega akisema, huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, mufanye hivi kwa kunikumbuka.
Taweza sote kwa unyenyekevu na utulivu kushuka chini kwa ajili ya maombi. Jina lako litukuzwe na sifa zote zizidi kuwa zako kwa wema wako ambao unaendelea kutuonesha. Yesu Kristo uliyemtuma kwa ajili yetu, tunashukuru kwa wokovu ambao uliweza kututolea. Katika huduma hii, Mwenyezi Mungu uweze kuondosha takataka zote ambazo zinatuzuia kuweza kufanana na wewe. Wakati tunaingia katika ibada hii, uweze kutupeleka karibu na wewe, ili kwamba ibilisi asitupeleke kando na mbali na wewe. Kila hatua zote za hii huduma uzitakase, nasi pia ututakase. Tunakuomba na tunatumaini katika jina la Kristo. Amina.
Katika usiku huu alitwaa mkate, akaumega, akauvunja, ambao ilikuwa unafananisha mwili wake ambao utavunjwa kwa ajili ya wote. Nasi washiriki wa Birere, mfano huu wa mwili wa Yesu Kristo ambayo umevunjwa ili tupate uzima wa milele. Tunaomba wa vijana wetu 10 wa vijana 6 wasimame waje wakamate mikate hii.
Ngome nyingine sina, nategemea kwako. Usinitupe Bwana, nipe.
Shemasi, ufunge mlango kisha uikale na wewe tukule. Tafuta kiti na wewe mgeni, tafuta kiti, wanakupa kiti pale, unaikala. Mambo yote yatendeke kwa uzuri na utaratibu. Sisi sote tuna mkate mikononi, kwa hiyo sisi sote tukule tukiomba Mungu.
Vivi hivi baada ya kula, akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mara kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Neno la Bwana. Tutashuka kwa magoti kwa ajili yao. Magoti yetu tumeikunja mbele yako Baba yetu mkuu, kwa upendo wako wa ajabu ulivyomtoa mwana wako Yesu Kristo kufa kwa ajili yetu. Leo hii tunakumbuka tukio na sherehe hii kubwa pale ambapo tulipopata wokovu. Asante kwa neema ya kipekee, asante kwa ibada hii. Mambo yetu tunayakabidhi mikononi mwako ili hatimaye mapenzi yako peke yake ndiyo yafanyike. Kubali ya kwamba kukutana nawe kwa ibada ya mchana huu wa leo kutuletee baraka. Walio wagonjwa kupitia uwezo wa damu la Yesu wapate uponyaji. Wanaolemewa na mizigo mizito wapate pumziko. Uwe jibu kwa mahitaji na maswali zote za wana wako, kwa kuwa wamekubali Yesu kama Bwana na Mwokozi na wamedhihirisha hii kupitia sherehe takatifu ya meza ya Bwana. Kutana nasi na wewe Mungu wetu leo na hata milele, kwa jina la Yesu, amen.
Siku hiyo yeye alitwaa kikombe akasema, ninyi nyote mutakuwa mnakunywa kwa hiki, ili mupate kukumbuka kwamba damu yangu ilivuya kwa ajili ya dhambi zetu. Kila mmoja wetu leo aamini kwamba amesafishwa kwa damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu.
Ndugu wapenzi, mambo yote yatendeke kwa uzuri na utaratibu. Munaona kwamba hawa ni wengi. Sasa mmoja nje hapo, kila nje mmoya mmoya, na hawa shemasi muwape wote, kwa sababu itawaenea, hakuna shida, itawaenea. Lakini mkianza nyuma kwa upande wa nyuma ni vizuri zaidi, mnakuwa mnakwea mbele, mnakuwa mnakwea mbele, itakuwa mwisho huko. Ni kusema weenda kwanza nyuma na ule kusudi nasi apigwe nasi tupate kuinuka. Damu ya kati haukuwa unajua kwamba umeokolewa, hauna uhakika. Leo ujue kwamba uwe na uhakika kwamba umekombolewa. Na kama ulikuwa unaogopa hukumu ya mbinguni, jua kwamba Yesu Kristo ambaye unakubali leo akutawale, ni yeye anakuwa mbinguni, ni yeye avoka wako. Na Yesu Kristo ni yeye atakutetea. Usiwe na mashaka na wasiwasi. Mungu anatujua. Ndio maana hii Zaburi ya 103 napenda kuwasomea. Hii Zaburi ya 103. Mutege masikio. Hii Zaburi ya 103 napenda muisikie. Zaburi ya 103 nao ni nyimbo ambao napenda tuelewe. 103. Bariki Bwana e nafsi yangu, na vyote vilivyo ndani yangu vibariki jina lake takatifu. Bariki Bwana e nafsi yangu, wala usisahau baraka zake zote, anayesamehe maovu yako yote, anayeponyesha magonjwa yako yote. Yesu Kristo ana uwezo wa kukuponya magonjwa na ana uwezo. Rudi wewe, rudia nyuma kule, rudia nyuma wakuongoze kule. Hawa washemasi basime batakamata nyuma bao balikosa, hakuna shida, hawatalia. Mungu wetu ana nguvu ya kutusamehe dhambi na ana uwezo wa kutuponya magonjwa. Mseme amina. Anayekomboa uzima wako toka shimoni, ambaye anakutia taji ya wema na rehema, anayeshibisha kinywa chako na vitu vizuri, hata ujana wako unafanywa mpya kama tai. Bwana anajaa huruma, ni mwenye neema. Hakikisha hakasiriki upesi na anajaa rehema. Hatakemea siku zote, wala hatachunga hasira yake milele. Hakutendea sawasawa na dhambi zetu, wala hakutulipa sawasawa na maovu yetu. Maana sawasawa mbingu zilivyo juu sana kupita nchi, kwa kadri ile rehema yake ni kwao ambao wanamwogopa. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka makosa yetu mbali nasi. Haleluya! Makosa yetu jinsi mashariki ni mbali ya magharibi, ndivyo dhambi zetu anaziweka mbali nasi. Kama baba anavyohurumia wana wake, ndivyo Bwana anahurumia ambao wanamuogopa. Kwa maana anajua mwili wetu, anakumbuka ya kuwa sisi ni mavumbi. Wewe u mavumbi. Hata unasema Kiingereza sana, hata Kifaransa, leo uko mavumbi. Ndio maana tunaalikwa katika mkutano huu kiburi ishuke, kwa sababu Kwamba kuna mwenye hana kikombe. Yesu mwenyewe alisema mkunywe ili mkuwe mnakumbuka damu yangu iliyomwagika kwa ajili ya wote. Na wajia muna kikombe? Nawaza tukae kisha tunywe tukiomba Mungu. Amen.